Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho alichokizungumza huyu hapa si mwingine bali ni afisa habari, tunaweza kusema hivyo, wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Huyu hapa si mwingine bali ni Ali Kamwe. Bwana Ali Kamwe bwana, kuna vitu ambavyo amevizungumza kiukweli vimefanya watu waone kwamba okay, kumbe inaonekana wazi dhahiri shahiri kwamba hakuna hali ya maelewano kati yake yeye na Haji Manara. Na hii sio tu kwa Ali Kamwe, hiki kitu kilisha kutokea pia kwa upande mwingine tena wa mtu mwingine ambaye alikuwa na nafasi kubwa tu pale kama meneja wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, namzungumzia kocha Miguel Gamondi. Inasemekana na yeye pia hakuwa na maelewano mazuri vile vile na Haji Manara. Umeona eh? Kwa hiyo Miguel hakuwa na maelewano na Haji mpaka akaondoka, lakini pia vile vile kwa sasa hivi Ali Kamwe naye pia inaonekana kama vile hakuna maelewano mazuri sana kati yake yeye na Haji Manara. Na hii issue ilianza tokea kipindi ambapo Haji Manara alivyoingia Yanga kama msemaji wa timu, lakini alikuja akafungiwa kwa muda mrefu sana. Sasa ile nafasi ambayo yeye alivyofungiwa moja kwa moja ikapelekea kuwepo kwa mtu mwingine ikabidi atafutwe mtu mwingine kuja kureplace ile nafasi ya kama msemaji wa timu, ambapo ndo akaja huyu Ali Kamwe. Ali Kamwe ameonyesha kwamba amekuwa akifanya kazi nzuri sana. Hata Haji Manara alivyokuja kurudi tena ni kwamba Ali Kamwe bado akabaki katika nafasi, na alivyokuja kuhojiwa EFM huyu Ali Kamwe akaelezea kwamba yeye na Haji Manara sio kwamba labda wanafanya kazi moja au labda yeye kwa vile Haji Manara amerudi basi Ali Kamwe yeye hana majukumu tena pale Yanga. Hapana, ni kwamba yeye Ali Kamwe aliweka wazi kwamba yeye ni afisa habari sasa hivi. Kwa hiyo it means kwamba yeye yuko juu ya Haji Manara, yani yeye ni ana cheo kwa Haji Manara, yeye ni bosi wa Haji Manara. Umeona, Haji Manara atakuwa kama msemaji, lakini Ali Kamwe ni afisa habari wa klabu ya Yanga kwa mujibu wa kitu ambacho alikizungumza huyu Ali Kamwe pale EFM. Sasa ile interview inavyosemekana ni kwamba ni kitu ambacho Haji Manara hakupendezwa nacho, na akamwambia kabisa Ali Kamwe kwamba asiwe anamzungumzia katika interview zake. Umeona eh? Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho kimekuja kuleta hii vuguvugu la kwamba Haji Manara na Ali Kamwe hawana maelewano mazuri. Inasemekana kutokana na baadhi ya maneno ambayo Ali Kamwe alikuwa akiyazungumza katika interview kumuhusu Haji Manara. Kwa hiyo hii tumekuja kuigundua baada ya Ali Kamwe kufanyiwa interview Wasafi na akaulizwa swali kumuhusu Haji Manara, ambapo Ali Kamwe akasema kwamba yeye hawezi kumzungumzia Haji Manara kwa sababu hakuwahi kupendezwa. Kuna kipindi alifanyaga interview akamzungumzia, yani huyu Ali Kamwe alifanyaga interview akamzungumzia Haji Manara, lakini Haji Manara hakupendezwa na maneno ambayo Ali Kamwe aliyazungumza katika hiyo interview na akamwambia kwamba asiwe anamzungumzia kabisa katika interview zake. Kwa hivyo basi Ali Kamwe ameshindwa kujibu maswali ambayo alikuwa anaulizwa kumuhusu Haji Manara kutokana na sababu hiyo. Kwa hiyo wadau mbalimbali, wana wa sports, wadau wa michezo wamegundua kwamba inawezekana kukawa hakuna maelewano mazuri kati ya Ali Kamwe na Haji Manara. Umeona bwana, na kuna page hapa imekuja kuripoti akisema kwamba Ali Kamwe amesema kwamba hawezi kumtaja Haji kwa sababu hapendi kutajwa katika interview, kwamba anapomzungumzia kwenye mambo yake basi na mambo yake na klabu na ya klabu ila sio yeye. Yani kwamba Ali Kamwe ameambiwa na Haji Manara kwamba anapofanya interview azungumze kuhusiana na mambo yake na mambo ya klabu, lakini sio mambo ya Haji Manara. So hivyo ndivyo situation ilivyo, na wewe pia ukiwa kama mdau bwana, hebu tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.